Mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino. Nipo na Ramadhani Kabwili. Huyu ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania. Amewahi pia kuichezea Young Africans pamoja na Rayon Sports ya kule Rwanda. Hii ni exclusive interview. Tutakwenda kuzungumza naye masuala mengi kweli kweli yanayohusu yeye pamoja na mpira, nikimaanisha career yake ya mpira. Ramadhani, vipi mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Ah, niko fresh kabisa.
Huonekani bwana, upo?
Ah, mimi nipo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko fresh.
Jambo jema zaidi, mara mwisho tumekushuhudia ukiwa Rayon Sports, bado uko huko?
Ah, hapana, kwa sasa hivi niko free, nimemaliza contract nao. Kwa hiyo ni mchezaji huru kwa sasa.
Ni mchezaji huru kwa sasa hivi. Pengine kuna timu yoyote ambayo imekutafuta sasa hivi?
Hiyo ni kazi ya meneja, lakini zipo timu ambazo zimenitafuta na zipo tunafanya nazo mawasiliano ya kwenda kujumuika katika timu ambayo nitaanza nayo tena msimu mwingine, lakini kama unavyojua lazima usubirie uangalie ofa ambayo inaweza kukizi kwa mahitaji yako na kwa kari yako pia ya mpira.
Baada ya kutoka Rayon, matarajio yako ni utasalia hapa Tanzania ama unatamani kwenda nje tena ya Tanzania?
Ndio maana nimesema niko huru, kwa hiyo naangalia ofa nzuri. Ya, naangalia ofa nzuri na meneja mwenyewe ataniambia ofa gani nzuri. Ikitokea napata nafasi kwa hapa Tanzania nitacheza, ikitokea napata nafasi nje ya Tanzania nitacheza, lakini natamani sana nipate nafasi nje ya Tanzania kwa sababu nishaonja raha ya dola, kwa hiyo natamani pia nipate nafasi hiyo.
Sawa, maisha ya Rwanda yalikuwaje mpaka unamaliza kandarasi yako?
Maisha ya Rwanda ni maisha ambayo so mepesi sana na wala sio magumu sana. Ilikuwa ni maisha ambayo ya katikati, kwa sababu nimetoka katika ligi ambayo ilikuwa ni ligi nzuri kiukweli. Kwa sasa Tanzania ina ligi nzuri tofauti na ligi za hapa Kenya, Uganda, sijui Burundi, wapi, hata South Africa pia. Tanzania sasa hivi unaona kabisa timu zetu zina kwenye mambo ya Afrika yanafanya vizuri kwenye ligi za Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi maisha ya Rwanda ni yenye changamoto kwa sababu nilienda kuanzisha maisha mapya mengine tena ambayo sijawahi tangu nizaliwe sijawahi kuishi maisha kama yale ya football. Kwa hiyo kwangu mimi nashukuru pia hilo.
Unaweza kutueleza namna ambavyo wana Rwanda na mashabiki wa Rayon Sports walivyokupokea kipindi ambacho ulikuwa kule?
Yeah. Nafurahi kwa sababu ni timu yenye mashabiki wengi kama wananchi. Kwangu mimi nilifarijika kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na watu ambao wananipenda, wananipa sapoti. Hata pale nilipokuwa nikiharibu bado walikuwa wananipa sapoti. Hivyo.
Mashabiki na ama tukizungumzia soka la Rwanda liko vipi tofauti na Tanzania?
Soka la Rwanda unajua ni soka gumu sana. Kwanza Wanyarwanda wengi sana hasa hao wanaocheza mpira Kiswahili chao ni kigumu. Ni kigumu. Wachache sana ambao wanaongea Kiswahili. Hiyo ilikuwa ni changamoto pia kwangu kwa sababu hata Kiingereza pia kwao ilikuwa ni ngumu. Mimi Kiingereza kiko kidogo, lakini kilikuwa cha kuzungumza kwenye football ninacho.
Kuzungumza kawaida.
So siwezi kupata shida kwenye hicho kitu. Lakini kwao ilikuwa Kiingereza ni kigumu, kija kwenye swala la kuongea Kiswahili pia nao kwao ilikuwa ni gumu. Kwa hiyo mara nyingi utasikia wanaongea Kilugha. Kwa hiyo ile Kilugha kwao kilinifanya na mimi niweze kukijua kwa undani kidogo ili niweze kuendana nao jinsi wao wanavyoishi.
Ukiachana na hilo, jambo gani gumu ama ni mazingira yapi magumu ambayo yalikupa ugumu zaidi kipindi ambacho umehamia huko?
Ugombaniaji wa namba. Ugombaniaji wa namba ulikuwa ni mgumu sana.
Ndio.
Ukiangalia nilikuwa nagombania namba na mtu wa nyumbani ambaye ni Rwanda, mimi ni mgeni. Na isitoshe huyo goalkeeper ambaye nilikuwa nagombania namba pia alikuwa anacheza katika timu ya taifa ya kwao ya Rwanda. Anaitwa mara nyingi kwenye timu ya vijana under 23, timu ya wakubwa unamuona anaitwa. Kwa hiyo kwangu ilikuwa inanipa changamoto ambayo inanifanya nizidi kupambana ili kujihakikishia namba kama mchezaji professional ambaye nimetoka katika nchi nyingine tofauti na Rwanda.
Jambo gani ambalo umejifunza kule Rwanda?
Si rahisi maisha ya mpira kucheza na nchi yako, si rahisi kwa sababu ukiangalia nimecheza kwa muda mrefu sana katika ligi ya Bongo, nimepata nafasi katika ligi ya Rwanda. Changamoto zilikuwa nyingi. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini kama mtoto wa kiume lazima upambane ili uweze kuzikabili hizo changamoto.
Unaweza kutusaidia baadhi ya hizo changamoto?
Unakuta sometime timu ndo kama hivyo, unakuta inayumba. Of course maisha yanapaswa kwenye kuyumba, kitu hicho kipo. Unakuta timu inayumba mshahara, unaangalia upo ugenini. Lakini haikufanyi wewe ndo uvunjike moyo, hapana. Kwa sababu unajua maisha yako ni football. Kwa hiyo kuna kipindi lazima hivyo vitu vitokee. Timu kuyumba kunini, lakini inaumiza hasa unakuwa kwenye nchi ya watu. Kwa hiyo kuna time ilikuwa inaniumiza.
Unakumbuka unasema ningekuwa Bongo nisingeishi hivi.
Inaniumiza kuna wakati.
Turudi nyuma kidogo, baada ya kuachana na Young Africans ulikaa kwa muda wa kama miezi fulani hivi ndio ukaenda Rayon. Dili hili lilikuwaje na lilitokeaje tokeaje? Mwisho wa siku tukakuona unasajiliwa kule.
Mimi naamini hata ningekaa mwaka. Mchezaji mpira bwana, ukijitunza, ukifanya mazoezi kwa bidii, ikitokea nafasi basi unaweza kwenda tu. Kwangu mimi of course ilikuwa nimekaa muda mrefu, lakini ilikuwa haimaanishi eti nikikaa muda mrefu basi niache mazoezi, hapana. Nilikuwa ni mtu ambaye nafanya mazoezi, najitolea, najituma, na hayo mazungumzo yalikuwepo. Yalikuwepo tu, lakini yalikuwa yanasubiriwa muda ufike ili tuweze kufikiana vizuri na kuweza kwenda kufanya kazi sehemu nzuri zaidi.
Kuna ile woga wanasema kwamba wachezaji wengi wa Tanzania tunapoenda kwenye kucheza nje ya nchi kuna mazingira magumu wanakwenda kukutana nayo, na ndio maana wengi huwa wanaamua kurudi nyumbani. Hayo na wewe umekutana nayo ambayo amekufanya usifikirie tena kucheza nje, soka la nje tofauti na Tanzania?
Hapana. Mi bado sijawaza tena eti kusema eti labda nitashindwa kwenda kucheza ligi ya nje au ya hapa ndani. Ikitokea, ndio maana nasema ikitokea bahati nacheza hapa ligi ya nyumbani nitacheza, lakini ndoto yangu kubwa sana natamani kucheza nje ya nchi kwa sababu naona mwendelezo mzuri nje ya nchi. Kuna kwanza akili yako nyingi inakuwa ipo inafikiria kitu ambacho kimekuleta sehemu ambayo sio kwenu, una rafiki, una ndugu huko, unatakiwa upambane ili uweze kujenga maisha yako. Kwa hiyo bado mimi na future hiyo.
Unajiona wapi katika miaka 5 ijayo katika mpira?
Mungu akinipa nafasi ya kupumua najiona mbali tu mimi. Najiona mbali. Kikubwa ni mazoezi tu na nidhamu. Najiona mbali tu bado.
Unajiona bado una nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri?
Ndio. Najiona kwa sababu najiamini. Miaka yote mimi najiamini. Si kwenye maisha tu, najiamini sehemu zote. Ila vitu vingine unamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu yeye ndiye mpangaji. Sisi wengine binadamu tunatakiwa tufanye majukumu, lakini Mungu yeye ndo anatupangia. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kitachoendelea kwangu ni kufanya mazoezi, kujipa time ya kupumzika. Hivyo nadhani mpira ndo unahitaji hicho kitu.
Ukitazama sasa hivi ligi ya Tanzania, ligi yetu hii ni ligi kubwa namba 5 na imekuwa inazidi, umaarufu unazidi kuongezeka. Haikushawishi pengine kuingia hata kwenye hizi timu 4 ambazo zinashiriki michuano ya CAF msimu huu wa 23-24?
Inanishawishi, lakini kama na nitaendelea tena kusema kile kile tu. Ikitokea bahati, siogopi kucheza timu yoyote hapa Tanzania. Siogopi. Si timu nne tu. Mi timu yoyote ya Tanzania siogopi kucheza kwa sababu najiamini, nimecheza, nimepata nafasi, nimecheza klabu kubwa kwa hapa Tanzania. Ukizungumzia klabu kongwe pia nimecheza, sio? Kwa hiyo kwangu mimi siogopi. Nikipata nafasi Mashujaa, nikipata nafasi sijui, imradi iwe ligi kuu, sitaki kucheza division 1 sijui wapi, sitaki, kwa sababu hayo ni malengo ambayo nimeshajiwekea kwenye football. Kwa hiyo ikitokea nafasi, napata nafasi kwenye timu za Bongo nitacheza, kwa sababu maisha yangu ni mpira, nitacheza. Imradi tusikilizane vizuri, tufikiane vizuri, hakuna jinsi, nitacheza.
Wewe ni goalkeeper na ukiwa unadaka pale uwanjani unakumbana na mastriker wengi kweli kweli. Ni mshambuliaji gani ambaye wewe kila unapokwenda kucheza na hiyo timu unasema hapa leo nina shughuli ya ziada?
Ukiwa Rwanda hata hapa Tanzania unamkumbuka, unasema leo nina shughuli ya ziada.
Hapa Tanzania mi bwana, kuna mchezaji alikuwa ananiumiza sana kichwa yani. Anacheka. Kuna mchezaji mmoja alikuwa ananiumizaga sana kichwa na ana bahati ya kunifunga.
Nani huyo?
Ana bahati ya kunifunga. Ana bahati ya kunifunga tena si mara moja kwenye kumbukumbu yangu wala mara mbili. Shanifunga kama mara tatu hivi kwenye ligi yetu hii ya Bongo. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza Ruvu Shooting. Alikuwa anaitwa kama sikosei, ni mtu mzima kidogo lakini jina nimemsahau, na Isa Kanduru. Isa Kanduru. Huyo bwana huyo katika mechi ambazo nishai kucheza Yanga na Ruvu Shooting, huyo bwana alishai kunifunga mechi zote hizo. Kama sikosei tatu.
Yaani ukiwa golini na yeye yupo.
Golini, kwa nyakati tofauti. Huyo bwana alikuwa akibahatika kunifunga.